Ngolo mbele yako vijana itifaki mkoa wa Dar es Salaam kupitia wilaya ya Ubungo, tunaomba kuvisha skafu kama ishara ya amani na upendo. Karibu wilaya ya Ubungo, najisikie amani.
Hamasa! Hamasa! Katibu Mkuu CCM Taifa! Hamasa mnasemaje? Hamasa! Hamasa! Mchongolo!
Ndugu zangu, kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa fursa ya kukaa kusimama tena kwenye wilaya hizi za mkoa wa Dar es Salaam kwa mara ya kwanza baada ya kuteuliwa kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Wilaya hizi ikiwemo hii ya Ubungo ni mtoto wa wilaya niliyopewa jukumu la kuiongoza huko nyuma, wilaya ya Kinondoni. Lakini naona mambo yenu yanaenda kasi na mmeanza kuwapiga piga indicator hivi. Nyinyi ni hatari sana. Mbili, niwapongeze kwa kazi kubwa ambayo mmeendelea kuifanya. Kwanza, mmefanya kazi kubwa sana ya uchaguzi mkuu mwaka 2020. Hongereni sana. Kuna tofauti kubwa. Bahati nzuri mimi ni mdau mkubwa wa uchaguzi na mdau mkubwa wa Dar es Salaam. Mwaka 2015 tulipokuja hapa kwenye uchaguzi kampeni, nakumbuka tulienda Kibamba, hatukukuta mtu uwanjani. Kibamba sijui wapi, ni kweli si kweli? Tukakasirika, nikaamua kuondosha msafara, tuondoke zetu tuje Sinza. Na bahati nzuri ndio nilikuwa mkuu wa msafara wa mgombea urais. Nikawaambia jamani, hapa hamna mambo, tujeuze twende zetu. Mgombea alikuwa hayupo, mambo yalikuwa shagala bagala, lakini tumeenda 2020 mambo yamebadilika, watu wako kwenye mstari, watu wanatimiza wajibu, tumepata ushindi mkubwa, hongereni sana. Hicho ndio kipindi. Lakini wapongeze kwa sababu katibu ametuambia hapa, katibu wa wilaya, kwamba sasa hivi wilaya ya Ubungo ndio inaongoza kwa mkoa wa Dar es Salaam kwa mahusiano na mashirikiano makubwa. Hongereni sana. Kusema tu, achana na uhalisia, kitendo cha kusema tu ni tija kubwa sana. Kutamka tu, haya mengine lazima yawemo humo ndani, lakini ukiona wenyewe wanatamka, nyinyi wenyewe mnatamka, tena mnapigiana na makofi, maana yake hali ni nzuri. Hongereni. Lakini niwapongeze tena kwa kazi kubwa mnayoendelea ya kusimamia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Hongereni sana. Jana nilijipa kazi ya kwenda Saranga seko shuleni pale, shule ya msingi, na nikaenda kimya kimya, nikaenda mwenyewe, nikatembelea pale, nikaangalia mazingira, nikaondoka nimefurahi sana. Walioelewa wameelewa ni kwa nini niliamua kwenda hapo. Nilisema nisije nikaja Dar es Salaam nikapita humu nisiwe hata na cha kusema, kupongeza ama kukosoa. Niliyoyapata ya kukosoa nitasema, ukiona mpaka mwisho sijakosoa hongereni, nitajipigia makofi. Lakini nimepita maeneo mengi, nimeona mambo mazuri sana. Hongereni sana. Hongera sana kamisa. Wewe ndio mtu wa kwanza umewasilisha taarifa ya utekelezaji wa ilani bila kuomba kuruka maeneo, kwa kifupi na kwa uhalisia ambao unampa mtu picha kamili ya kile mnachokifanya.
Umezungumzia afya, umezungumzia elimu, umezungumzia miundombinu ya barabara, umezungumzia na maeneo ya miundombinu mingine. Hongereni kwa kazi kubwa. Zamani ilikuwa mtu ukimwambia unakaa Kimara, cha kwanza unamwangalia huyu jamaa kaoga au hajaoga. Uongo ukweli? Uongo ukweli? Lakini sasa hivi hiyo si ni historia. Mbona mnacheka? Ndio. Sisi bahati nzuri na mimi nimekaa hapa mjini kidogo, sio sana. Ukimwangalia tu unasema umekatoka wapi? Na Kimara. Unaambia huyu ameoga hajaoga. Na sasa hivi hiyo Kimara imegawanyika. Sio kazi ndogo. Mmefanya kazi kubwa sana. Mlikuwa mna uwezo wa kupewa kiwanja mkaanza kupiga hesabu za kukiuza ili mpate hela ya kutafuta sehemu ya kupanga. Kweli si kweli? Lakini nyinyi mkaona hapana, tuanzie hapo kufanya kitu fulani. Hongereni. Sasa nimetoa hongera nyingi, nisikilizeni sasa ya kwangu. Na haya ndio yataanza na 1, 2, 3. La kwanza, tuna wajibu mkubwa sana wa kufanya. Jana wakati ninaaga kwa mwenyekiti wangu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumjulisha kwamba nitakuwa na ziara, nafikiri nifanye ziara mkoa wa Dar es Salaam kabla sijaondoka, kwa sababu tutakuwa tunakuja hapa tunakaa tunaondoka, tupo kimya kimya, hatukutani na wenzetu, haitajenga picha nzuri, hasa kwenye kipindi hiki cha uchaguzi. Kwanza aliniagiza Mheshimiwa mwenyekiti wa chama chetu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye anafanya kazi kubwa ya kutangaza utalii wa nchi yetu Marekani, ameniagiza salamu zake za dhati kabisa kwenu. Ameniambia niwaambie anawapenda sana, anawasalimu mno, anawapongeza kwa kazi kubwa mnayoifanya, na anaomba muendelee kushikamana na kusemea yale makubwa yanayofanywa na serikali za Chama cha Mapinduzi katika utekelezaji wa ilani yake. Wangapi wako tayari kuendelea na kazi hiyo? Kuna mmoja pale hayupo tayari naona, au amesinzia. Naamini mmepokea salamu zake. Sema yeye pamoja na serikali anayoiongoza atahakikisha anaendelea kupigania yale ya msingi ambayo yanajielekeza kwenye kupambana na umaskini, ujinga na maradhi, kama ahadi yetu tuliyoitoa kwenye nini? Kwenye zile ahadi 9 za mwanachama wa CCM kwenye ule ukurasa wa 151, ili kuhakikisha Tanzania inaendelea kusonga mbele kimaendeleo. Na kufanya hivyo sio kupiga kelele, ni kujenga hoja, kutimiza wajibu. Sijui tumeelewana? Kujenga hoja na kutimiza wajibu. Usipofanya hivyo, hutakuwa umejitendea haki wewe wala kumtendea haki yule ambaye amekupa dhamana. Na hapa ndio mwisho wa shule. Sasa narudi kama katibu mkuu. CCM oye! Nilitaka nijenge msingi ili tuelewe kwamba tuna wajibu. Sasa niseme tuna uchaguzi mkuu wa ndani, na nikupongeze katibu wa wilaya, kwenye taarifa yako umeeleza changamoto zilizopo kwenye utekelezaji wa zoezi la uchaguzi wa ndani. Mimi sitaki kuzirudia, lakini niseme tuko kwenye uchaguzi wa ndani. Utaratibu na katiba ya chama chetu inatoa fursa na haki sawa kwa kila mwanachama. Inatoa fursa na haki kwa kila mwanachama ya kuchagua na kuchaguliwa. Kitu ambacho kinanisikitisha ni kuna maeneo, baadhi ya maeneo Baadhi ya wanachama wananyimwa fursa hiyo, tena wananyimwa kwa makusudi. Kuna maeneo, jana nilikuwa namwambia katibu wa mkoa Tandika, lakini najua hapa Manzese kuna changamoto kwenye maeneo fulani, kata mojawapo huku Kimara huku kuna changamoto hiyo. Baadhi ya makatibu wa matawi, kwa sababu wana maslahi yao binafsi, wananyima baadhi ya watu kuchukua fomu kwa kuwaambia fomu zimeisha, hawawapatii ili wawapitishe watu wao ambao wanafikiri watasimamia maslahi yao. Hilo nalipiga marufuku. Na nawaagiza makatibu wa wilaya, wilaya ya Ubungo na wilaya zote nchini, maeneo yote ambayo tumewarudishia na kwa baada ya kubaini na hiyo changamoto ya watu kuwanyima baadhi ya watu wanaotaka kutumia haki yao ya msingi ya kugombea nafasi kwenye mashina mbalimbali nchini, na wao kuficha fomu na kuwanyima fursa hiyo, maeneo hayo tunarudisha zoezi la kutoa fomu.